Usafiri ni kero. Kwa hiyo mtu anayetafuta gari si kwamba atakaraha, kero. Hasa sisi wenye dini, dini zinaharibika kabisa. Mnasemaje? Dini inaharibika bana kwenye vyombo vya daladala. Maana unaminywa, unakuta tayari mtu yuko mbele yako hapa na upo ndani ya saumu sheikh. Umeona? Na yeye hahisi kitu, sijui ni maksudi. Saa nyingine unaona hii maksudi. Na wanawake wa leo basi unakuta anarudi hivi na uno. Unaona anasogea hivi na wewe unasogea hivi, unakwepa. Mwisho unazoea tu basi tena. Waarabu wana maneno yao wasema fa idha qama dhakaru rajul huwa yanqusu aqluhu. Kiungo cha uzazi cha mwanaume kikisimama tu akili inapungua, yani ndio ilivyo. Yani mwanaume ana vichwa hivi viwili na havifanyi kazi kwa wakati mmoja, cha juu na cha chini. Cha juu kikifanya kazi mtu ndo anasalisha, cha chini hakina kazi muda huo, haviwezi kusimama kwa pamoja. Na cha chini kikisimama huku mwenda azimu. Mume wangu naomba ununulie ndege. Haya, ya shilingi ngapi nitakununulia? Kumbe hayuko sawa. We mnunulie mtu ndege unaona mchezo. Ndio maana wale wanawake wezi wale. Anasema usimwombe mwanamke hivi, mwanaume hivi, msubiri akiwa kifuani, chochote utakachomuomba anatoa na unatoa kweli. Sasa asiwe mkeo afu baadaye unajuta, bwana nimetoa mpaka nauli bwana. Ngoja lile boda. Na unakula boda kweli. Tumesema tu wakati wa kula daku kuomba dua, wakati ukisoma khitma yote ya Qur'ani omba dua pale, na saumu ukiona kidogo imeshika, kuna wakati lazima uone kidogo hauko sawa, omba dua pale. Lakini wakati wa kufutari jitahidi sana omba dua. Alafu ikiwezekana la mwisho, mfutarishe mzazi wako, hasa mama yako. Chukua tonge mlishe babako, chukua tonge mlishe mama yako, alafu waambie wakuombee dua ndani ya Ramadhani. Hata kukushika kichwa tu, hata kukushika kichwa tu. Maajabu yaliokuwaje, wazazi tumewasahau mpaka ndani ya Ramadhani. Na ukifanya uchunguzi, watu wengi hawakai na wazazi wao. Luqmatun tadfa naqamatun, tonge moja tu la mzazi shekhe linakuondoshea mitihani mingi sana. Ukifuturu na mzazi umepatia. Jana kisa ambacho kimetokea sasa, mpaka nikasema kwenye hutuba kuna mtu alinivuruga. So nilipanga ratiba jana kivyo vyote, baraka tokea mwezi unaanza, niko na marafiki zangu, niko na walimu, tunafuturu pamoja. Lakini jana nikasema leo nawawekea ngumu, leo nitaka niftari na mamangu. Alafu alipofanya hivyo nikamwambia niombee dua, niombee dua, nikafuturu naye jana. Sasa na wewe fanya hima, futuru na mzazi. Lakini kama mzazi wako ametangulia mbele ya haki, hebu leo futuru naye. Utafuturu naye vipi? Nisikilize sasa. Hawa maiti wetu waliokuwa makaburini, wanatoka kule makaburini, wanakuja mpaka milango ya majumba yenu, mpaka milango ya madirisha. Wakija we husikii tu, lakini nakwambia mwanangu, hata mpaka Ramadhani unanisahau, hakuna kinachonsaidia hiyo dua, niokoe, nisaidie. Yani ungekuwa unamuona marehemu mzazi wako, wallahi ungekuwa unalia kutwa nzima, anang'ang'ania tu, we unampita kwa sababu muone na ukumbuki dua, hukumbuki kumtilia dua kabisa. Basi kila kikao cha kheri, kila musimu wa kheri ndo wanatoka kwa wingi. Kuna watu wanapata nafuu kaburini kwa sababu sadakatin jariyatin, watoto wao wanawapa sadaka endelevu kwa wewe kuwakumbuka. Miongoni mwa chakula bora, mwa kheri bora kwa mzazi ni kumtolea sadaka.
Mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ummiya iftutilat. Sahaba huyo, mimi mama kishakufa siwezi kufuturu naye tena, afa utasaddaqu anha, nafaa nimtolee sadaka? Mtume akamwambia tasaddaqa anha, sio la kuuliza, mtolee sadaka. Na sadaka bora zaidi saqiyul ma, toa msaada wa maji, toa hela za unit, maji yapande kwenye kisima, watu watawadhe, toa sadaka watu wanywe maji. Hii ni sadaka bora sana. Mwingine akasema Abdallah bin Umar, min abarra albirri, miongoni mwa wema mkubwa kwa wazazi, as-salatu lahuma, ni kuwasalia, ayi dua, ni kuatilia dua, hasa kipindi kama hichi. Wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, alafu unge kizazi, kizazi chenyewe sababu ni wao. Ina maana leo nenda kamuunge uzazi mamako mdogo, mdogo wake mamako. Nenda kwa mamako mkubwa, usiseme walikuwa wanapishana tuelewani. Familia ukisikia matatizo wanagombana, ni baba mkubwa, ni baba mdogo, ni mjomba, ni mtoto wa shangazi. Sasa hao hao wasilatu rahimi lati la tusalu illa bihima, kamtafute baba, kamtafute kaka yake baba yako, baba yako mkubwa, nenda kamwambie hivi, wewe pia ni baba. Qur'ani wakati inaanza kuwaita mababa, wallahi ilianza kumuita babu. Hata babu shekhe ni baba. Am kuntum shuhada idh hadara Yaquba almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, anaambia watoto wake nkifa mtaabudia nini? Qalu na'budu ilahaka, sisi tunamwabudia Mungu wako, wa ilaha abaika, na Mungu wa baba zako Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahid. Haya, Ibrahim ni baba yake, mbabu yake mzee Ishaq, lakini kaitwa baba, kaitwa baba. Ndio maana na sisi tunasemaga yule bwana alipomuuliza Mtume, babangu yuko wapi? Mtume akamwambia inna abi wa abaka finnar, babangu na babako wote wako motoni. Sisi tunasema si kwamba eti ni huyo baba alomzaa, hata Abu Lahabi ni babake pia, hata Abu Lahabi ni babake pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ibrahim, wa idh qala Ibrahim liabihi Azar, Ibrahim alipomwambia babake Azar, Qur'ani imesema babake anaitwa Azar, lakini alikuwa ni ami yake yule, si babake. Babake anaitwa Tarakh au Tarikhi kwa kasra. Azar alikuwa ni baba mdogo akaitwa baba. Sasa wewe baba mkubwa pia ni baba, hata kama hajakuzaa. Kamtafute leo. Sasa basi tuanzie hapa msikitini tuliposali Ijumaa insha Allah. Toa 10,000 yako, toa 20,000 yako, sema kabisa hii ni futari ya wazazi wangu kaburini, hii ni futari ya bibi zangu. Na mimi nashindwa kuelewa, yaani wewe una marehemu tena wamekuzaa, alafu wapo kaburini, alafu eti huwakumbuki hata sadaka shekhe, hata 10,000 hata 5,000. Kama ndio huko kuishiwa, sio huko bwana. Asema qissatun walidain, simulizi ya wazazi wawili. Qissatun taktubuha anta, hii ni simulizi unaitunga mwenyewe, alafu unakuja kuisoma watoto wako. Yani bimaana hivi unavyoishi na wazazi wako, kama huwakumbuki, humkumbuki baba, humkumbuki mama, siku ukifa na wewe watoto wako wanakosa taufiki ya wewe kukumbukwa. Nikwambieni ndugu zangu, wallahi kaburini kuna majanga mazito, na mimi na wewe japo tunasali sala tano, tumefanya mazito mengi, wenyewe mnayajua. Kilichotustiri ni huu mwezi wa Ramadhani. Mke wako wa halali kabisa, liwati kila siku unafanya, mpaka nakwambia mme wangu wewe si shehe, lakini jirani yako hasa unamzinia mke wake.
Umezini na kuzini na kuzini, yani kila mmoja nafsi yake amefanya mazito kweli kweli, kiasi ambacho hata ukiambiwa shekhe, itakiwa ufe sasa hivi, hupo tayari. Ndo mmoja anamuuliza mfalme, limadha nakrahu lmaut, kwa nini tunachukia kufa? Na wote hapa tunachukia. Akasema, liannakum amartukum dunya wa kharabtukum lakhira, mnachukia kufa sau dunia mmetengeneza kila sehemu vizuri, mmetengeneza zinaa zako, una mtu wako ukimbipu tu mnatoka, mnaongea kwa ishara, leo jipya pale wanatujua sana, tubadilishe leo bwana. Umetengeneza sehemu ya wizi, ukiingia unaiba tu, unachomoa zako, unaondoka. Dunia mmeshaitengeneza vizuri, lakini akhera mmeharibu. Akhera kuna mashimo. Sasa mnaogopa kwenda pale mpoharibu mkaacha mlipotengeneza. Baki kila sasa hivi nkifa balaa lake lipo, na kila siku tubi. Sasa kama utakufa kwa hali hii lazima utaadhibika. Lakini wallahi mtoto wako angekuwa anakusikia kila siku, wewe mzee ungekuwa unamsumbua kwa simu, ntilie dua bwana, wewe uone hali yenyewe, utaka mpaka nife huku na kati ushakufa, ntilie dua. Sasa mfumo huo, mkumbuke mzazi wako ana yake mazito, anagombana na Mola wake, wa kumuopoa ni wewe peke yako. Ukiambiwa toa sadaka tuombe dua, unaona dili inaenda kuliwa hiyo, mzazi anaangamia kule. Sasa hivi unavyopitisha sio vizuri, kesho kutwa ukiondoka we kaburini, watoto nao wanakuwa na 50 zao. Lakini bwana, inna fi'la raddu fi'l, kuna baadhi ya watu wema wanajua kuzaliwa kidogo tu anamkumbuka mzazi. Shekhe, wewe ukifa kila leo unatiliwa dua. Nyie hamuonagi misikitini huko wazazi ni wengi, hata mashekhe ni wazazi. Kuna baadhi ya miusimu ikifika tu unasikia hii ni Ramadhani ya ngapi, hii ni siku ya kuwarehemu wazee wetu. Utasikia wale wazee wakirehemiwa, utakusikia na baadhi ya majina ya mashekhe fulani yanatajwa, shekhe fulani, Allahumma ghafir lahu, yeye mwenyewe hana hata habari wala ndugu, yani anaombewa dua kila kukicha. Sasa kuna baadhi ya watu kuna kitu wametengeneza wao kuwakumbuka wazazi wao, maanake mzazi wako bwana anakuhitaji akiwa hai, hata akiwa amekufa. Lakini hatushangai sasa hivi yuko hai na haumjali. Hii Ramadhani hata hujui amefuturu nini, yupo kijijini, uji wenyewe kakosa, anafuturu maji na haumfikirii. Tukiulizana hapa msikitini, maajabu, mara ya mwisho kumpigia babako simu kijijini lini? Tukiulizana tu hapo sijui ni mwaka mwezi wa jana, yani huna hata habari. Sasa watilie dua, sawa inshallah. Sasa leo fanya hivi kitu kimoja, toa sadaka yako kwanza msikitini, ije hapa mbele, lakini usilete hivi hivi. Sadaka ina mambo mengi, tuchukue matano yalowekewa katika ahadi. Ahadi ya mwanzo tuambia, fa inna sadaqatan tutfi'ul khati'a, ili la mwanzo tia nia. Anasema sadaka bwana inazima, imekuja kwa kilima cha kuzima, inazima yale makosa kama moto unavyozima maji. Unayo makosa bwana, unayo makosa, sema ya Rabbi, hata kama iwe buku, ifute zinaa zangu zote, utapeli wangu wote, usengenyi wangu wote, mpaka dhambi za zamani zingine hata nishazisahau. Sema sadaka yangu hii, nia ya kwanza ifute dhambi. Lakini jambo la pili, ishfi mardhakum bisadaqa, ponyesheni maradhi yenu kwa sadaka. Sema hivi, Mwenyezi Mungu, na kuomba maradhi yote hatari kwa sababu ya sadaka hii yasinikute. La mwanzo baya, kuwa kipofu katika maisha, huo mtihani mkubwa. Cha pili, kupata prostate cancer, tezi dume, watu wanaondoka. Misikiti hii niliyofanya darsa hii, nikihesabu mtasemaje bwana, sitaki tu kuwataja. Wazee wengi wamekufa na kansa tezi dume huko. Yaani ukifanyiwa tu unaondoka mara nyingi, toa damu nyingi sana. Na kila mwanaume ile ngiri ule mshipa anao. Kwa hiyo humu kuna baadhi watakutana na majanga. Yani wewe ukishakuwa na busha Sheikh Elia, yani ninavyosema hivi tayari unalo na unaogopa kwenda kupasua kwa sababu ushamsikia mzee fulani kaondoka, fulani kaondoka. Jamaa, ndivyo sivyo? Unaona Kila siku unakunywa mizugu tu mpaka sura imebadilika rangi. Kila siku usikia kuna dawa hii, nipe, unaisikia inachemkia tumboni. Kapasue, oh, mzee fulani keshaondoka. Unaogopa kuondoka. Basi pia muombe Mungu asikupe huo mtihani. Yaani mimi huwa naombaga dua hiyo kweli kweli. Na nisiseme uongo, nikionaga dawa ya mambo hayo naanza kunywa mapema kabla haijanifika. Unaona mchezo? Yaani wewe ukiwa unavaa sana misuli, tayari we mgeni. Tayari we mgeni. Mvua ikinyesha tu inalia swi swi. Habari zake nzito. Muombe Mungu dua ya pili, maradhi. Na maradhi ya tatu mabaya, Allahu Akbar. Maradhi ya figo sasa hivi yametrendi mpaka vitoto vidogo. Yaani ukiona miguu imejaa, uso umejaa, shekhe, maradhi yana mtihani haya. Mkojo upati kwa siku robo lita ufai kunywa. Sasa wewe utakuwa binadamu, hamu ya chakula una, tumbo hilo. Unaenda kufanya dialysis, unatolewa maji, unaishi katika hali hiyo. Kutoa mara moja tu 350,000 kwa wiki, itakiwa utoe mara tatu. Hiyo hela unayo? Maradhi ya pesa, na wewe una pesa. Na hivi vyakula tunavyovila ndo vimewaumiza wenzetu, na wewe unakula na kula, hakuna chakula chengine. Sasa mpango mzima dua. Muombe Mwenyezi Mungu, dua inazuia sana. Dua ni silaha ya muumini kweli kweli. Muombe Mungu akuepushe na janga hilo. Janga jingine mnalijua, ili ukilipata jeuri huna. Ukimwi, shekhe wangu, ukimwi huu ukishaupata kila siku unalia. Yaani ukishaambiwa tu unayo, na wanaume ukiwaambia wakapime hawaendi. Hapo nje uambiwe hapo bwana kuna watu wanapima, mtu apimi. Shekhe pima, acha tusianze kupeana pressure bwana. Pressure ya nini? Unajua hiyo habari yake nzito hiyo. Habari nzito. Na hatujui tunakanyaga wapi, tunapita wapi. Haya yote dua. Kwa hiyo jambo la pili, muombe Allah akuepushie maradhi. Jambo la tatu la sadaka. Anasema Mtume, tajribul arzaq, inavuta riziki. Muombe Mungu riziki zako zikae, mambo yakae vizuri. Maisha ya leo, la kwanza kabisa, shekhe, usipange. Usiishi kwa kupanga. Yaani nikizungumza hiyo sekta, hata kama ulikuwa usingizini umenyanyua macho, si unajua kero za kupanga. Yaani hata kama umelipa kodi jana, ukisikia mkeo anakwambia mwenye nyumba huyo kaja, kaja, acha masiara. Yaani tayari hujiamini. Na umelipa kodi jana, sasa una sijui tunaletewa notice vipi, hujatupa takataka. Yaani hujiamini, una wasiwasi kweli kweli. Mungu akutoe maisha ya kupanga, ni maisha mabaya sana. Lakini pia maisha ya pili, usafiri. Hasa ukiwa unakaa Kiwalani, usafiri uone hivi, tunateseka na usafiri hatari. Unaamka alfajiri, unadandia daladala, mnagombana kweli kweli, unaminywa mpaka ukifika Kariakoo una homa. Alafu unakuta ulichoenda kukipata umepata nauli ya kuendea kazini kesho tena, nauli ya kesho tena. Usafiri ni kero. Kwa hiyo mtu anayetafuta gari si kwamba atakaraha, kero. Hasa sisi wenye dini, dini zinaharibika kabisa. Mnasemaje? Dini inaharibika bana kwenye vyombo vya daladala. Maana unaminywa, unakuta tayari mtu yuko mbele yako hapa na upo ndani ya saumu sheikh. Umeona? Na yeye hahisi kitu, sijui ni maksudi. Saa nyingine unaona hii maksudi. Na wanawake wa leo basi unakuta anarudi hivi na uno. Unaona anasogea hivi na wewe unasogea hivi, unakwepa. Mwisho unazoea tu basi tena. Kila ukitembea unaangalia, subhanallah. Mtihani mkubwa sana. Usafiri. Usafiri unashusha heshima. Unashusha heshima, unakereka mpaka unazoea. Na kuna watu wanafurahia kweli kupanda daladala, hasa hiyo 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 hiyo. Hapana, isiwe hivi. Wewe na usafiri wako bwana. Wewe na usafiri wako. Kuna ustazi wetu Mungu amsaidie, tusemeni amin. Waarabu wana maneno yao wasema, fa idha qama dhakaru rajul huwa yanqusu aqluhu.
Kiungo cha uzazi cha mwanaume kikisimama tu akili inapungua, yani ndio ilivyo. Yani mwanaume ana vichwa hivi viwili na havifanyi kazi kwa wakati mmoja, cha juu na cha chini. Cha juu kikifanya kazi mtu ndo anasalisha, cha chini hakina kazi muda huo, haviwezi kusimama kwa pamoja. Na cha chini kikisimama huku mwenda azimu. Mume wangu naomba ununulie ndege. Haya, ya shilingi ngapi nitakununulia? Kumbe hayuko sawa. We mnunulie mtu ndege unaona mchezo. Ndio maana wale wanawake wezi wale. Asema usimwombe mwanamke hivi, mwanaume hivi, msubiri akiwa kifuani, chochote utakachomuomba anatoa na unatoa kweli. Sasa asiwe mkeo afa baadaye unajuta, bwana nimetoa mpaka nauli bwana. Ngoja lile boda. Na unakula boda kweli. Unakula boda kweli.
50 ya mama.
Wakina mama. Basi kina baba mmoja pia apite hapa inshallah. Sawa eh? Sasa shekhe wetu yule alikuwa sijui katoka Chanika, sijui wapi, sijui anaenda Buza. Mtu mwenye fikra zake na adabu zake anazungumza uungu. Ndani ya daladala ile wanaenda, kawa binti maskini yuko mbele yake. Kila wakienda hivi gari imeiumba, maana ile kushika katikati, wakienda mbele hii. Sasa hivi akaona shehu mtihani. Shetani kamwambia huyu mwenyewe anakufanyia maksudi. Mwenyewe anakufanyia maksudi. Shekhe kafeli bwana. Kamshika yule mtoto, watu walimkunguta kweli kweli. Wewe twende polisi, ambia nipelekeni msikitini, nipelekeni msikitini. Kuletwa mpaka msikitini, ambia shetani kapita wazee. Shetani kapita. Shetani kapita. Pamoja na shetani, mazingira hayo hayafai. Kwa hiyo pia sadaka inaleta riziki. Muombe Mwenyezi Mungu hilo. La mwisho, muombe Mwenyezi Mungu, sadaka pia inaondosha mabalaa. Mabalaa tumeandikiwa na leo yamezidi mabalaa. Juzi nilikuwa naona kwenye TikTok mtu mmoja analia kutoka Zanzibar. Amefungwa miaka 40 Sheikh. Na alichofungiwa kapewa kesi ya uzushi, kanajisi watoto, kwa sababu tu alianza kupata maendeleo. Watu wakawa hapumui, hapa kajenga kinyumba, hapa kanunua kigari hichi, hivi hivi. Basi tu ile roho ya kwa nini, watu wasema huyu tunamtengenezea. Huyo kaekwa ndani. Ile kwenda ndani vijumba vyote vimeuzwa. Anatoka juzi asema mi bora nibaki huku kunijifie. Kalewa na ripoti mahakamani Sheikh. Kesi yake huyu mzee, vijana wawili waligombana, kaamulia Sheikh. Kawaamulia, kapewa kesi. Mpaka leo ana trendi mahakamani kila siku. Karibia mwaka wa 60 kila siku anaenda mahakamani. Si mtihani huo? Kila siku. Kisa kawaamulia watu tuacheni kugombana. Ndio ile wema unazaa dhambi. Sasa haya yote unavotoa sadaka unamwomba Mungu azibe mianya hii. Kuna kesi za bodaboda. Boda boda. Siku moja mimi natoka Boma Sheikh, wakati naikaa pale Markaz, nikapanda bodaboda. Ala, sasa tunakuja na ile bodaboda zzz, naona lori linakuja mbio. Hapo bodaboda mbona hana matumaini ya kusimama? Likawa linakuja lile juu limetupita hapa, tukapigwa na basi vuu mpaka kule. Nikamwambia wewe brother, we umeongea na Israeli wewe, unajua alichonijibu? Sio hivyo shehe, sijui mke wangu sijui yuko Muhimbili, nimechanganyikiwa hapa hata sielewi ile. Nikamwambia sasa ndio unaendesha chombo namna kama hii? Sogea mimi niendeshe bwana. Haya njoo. Nikamwambia hapana. Tumebeba betri ile 120 nyuma. Tulipofika pale Malapa sielewelewi, mzinga chini. Nikamwambia wewe umevurugwa wewe. Acha niendeshe. Nikaendesha mimi mpaka Kiwalani. Nilipofika pale nikashusha mzigo wangu, naambia kwa heri brother. Unajua alichoniambia brother, nikupe shilingi ngapi bwana unipeleke mpaka home? Nikamwambia kwa nini? Hii pikipiki ya brother mimi sijajua kuendesha, niliiba tu. Ka! Wewe unataka kuniua wewe? Wewe. Nikamwambia unalo hilo, siendi. Mbona aliacha pale ikaja kuchukuliwa asubuhi? Hata sio dereva bwana.
Kashajifunza hapo mtaani, anaingia kwa lami. Basi kila saa, kila nikifikiria ule mskani anasema inna lillahi wa inna ilaihi. Ungetumaliza. Ile ingekuwa ni riziki ya skeni ya pengine ndio hizi dua dua hizi. Sasa kuna watu wanakuendesha maisha yako lakini wamevurugwa. Sadaka inazuia damage zote hizi. Si mnajua maisha? Maisha yako sio ya kumpa kila mtu bure bure. Wewe dereva anayekuendesha unamjua? Wewe boda boda wapi? Kila mmoja wewe unaona yuko sawa. Nakupa mfano halisi. Nikufungie kwenye chumba hapo, alafu na kichaa, alafu tunampa kisu, alafu tunafunga chumba milango yote. Utalala shekhe? Yaani umeona kichaa tumempa kisu, angalia utakavyopiga kelele. Jamani nini jamani, mnacheza na maisha yangu kwa nini? Sababu kichaa ameshika kisu, anaweza akakuua. Sasa wewe unabandika maisha kwa mtu hata umjui. Inahitajika sana dua. Sasa mkiambiwa sadaka ina siri, msiwe wazito Waislamu. Itoe hiyo sadaka hiyo. Na tunamwomba Allah haya mambo matano yote tuliyoyataja kupitia sadaka yako pia vile vile Mungu akuepushe nayo. Na la mwisho katika sadaka, iwaendee wazazi wako kaburini. Na kama wako hai, Mungu awape umri mrefu, awaepushie maradhi na waondoke ilhali wewe una radhi zao. Hili ni jambo la msingi kabisa. Nimefurahi leo kuja kuswalia Ijumaa hapa, msikiti mpya mzuri kabisa. Na tulokuja kuambiana leo ni haya, yani haya Allah ndo ameyakadiria myasikie leo kwenye muda wa Ijumaa. Pengine kuna mawili matatu yana uongofu. Kwa hiyo yashikeni vizuri nyie pamoja na mimi. Yani haya niliyoyasema kuanzia hapo mpaka hapa, hata mimi mwenyewe kama sitoyaacha hapa hapa, nikiachukua wallahi nimefanikiwa. Tuache yote, nichukue ili la sadaka tu, nitafanikiwa. Tuache yote, nichukue hili la kuhamasishwa dua tu kwenye mimbari, nitafanikiwa. Kwa hiyo sote msiangalie si Sheikh Othman yule, yaanzie hapa hapa. Mwingine alikuwa anasinzia, ambia si nitatizama YouTube baadaye nitaipata tu. Hapana, sikilizia pale pale, pengine ndo taufiki ya Allah. Kwa hiyo ujumbe tuliopewa, la kwanza dua, la pili sadaka, tukaishi na vitu hivi, na la mwisho, msikiti huu ni mzuri, atakayeweza afanye itikafu, kwa sababu msikiti unaswaliwa Ijumaa, afanye itikafu bila kutoka nje siku 10 zote. Mtume alikaa itikafu mpaka akafa, masahaba walikuwa wakikaa itikafu mpaka wakafa. Kwa hiyo mwaka huu jitahidi ukite, kaa itikafu Sheikh, hizi siku 10 hizi au 9 za itikafu, ukaomba dua zako, unaweza ukatushinda sisi ambao tunatembea huko nje mbio mbio. Fanya hiyo kitu, hiyo ni muhimu sana. Itikafu Mtume alikuwa anaanza kukaa kuanzia alfajiri, unafanya ibada zako. Tena sisi itikafu tunaiweza bwana, hata hatuiwezi. Waliopita kabla yetu, yani anapokaa itikafu anachora mstari kabisa, hatoki hapo, akitoka hapo toilet. Toilet. We itikafu mara umeenda kudai madeni huko Keko mtaani. Mama Aisha asema sunna lilmu'takifi, ni sunna kwa mwenye kufanya itikafu alla yauda almaridha, hata amsikie bibi yake anaugua asiende kumuona, wala yashhadu aljanaza, hata uambiwe hapo kwa machuchu kuna msiba usiende, wala yakhruju li ayi hajatin, isitokee chochote kitakachokutoa katika itikafu, wala yubashir wala yuqabil, wala asikumbatie mke wala kumkisi. Mtume wakati amekaa itikafu yake, make nyumba yake ukuta mmoja na msikiti ulikuwa mmoja. Ilipofika kama siku ya 6, nywele zimekuwa timtimu, asema la yudkhila rasahu wa urajiluhu, hakutoka msikitini, aliingiza kichwa chake tu dirishani, akamwambia Aisha, njoo mke wangu nichane. Asema nkana mchana, alipomaliza huyo kazama msikitini. Mimi naye tupo itikafu jaula. Itikafu ya mchongo. Sawa eh? Itikafu ni itikafu. Na itikafu hii shehe wakati anaiweza marhumu mzee Maulidi Kayanda mpaka wanaondoka itikafu wale. Kambi yao ilikuwa pale markazi pale. Sawa jamanini eh? Kwa hiyo na sisi tuhuishe.
Shekhe wetu yule pale, Sheikh Abubakar yule, sijui ni mwaka wangapi, kila mwaka Mombasa itikafu. Hivyo kesho anaondoka kujiandaa na itikafu. Watu wanakuwa mu'takifin na tuko pamoja na wao. Sisi mbio na hatuna chochote. Shekhe wataenda kukaa itikafu, watarudi hatujajenga hata kibanda. Lakini wenzetu wamejenga mengi ya akhera. Takuwa tayari inshallah kuisha itikafu msikiti wetu? Inshallah. Takuwa tayari inshallah. Wa jazakumullah khaira ala husni ismaikum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillah.